Naam, habari ya Ijumaa mtazamaji wa TBC1, karibu sana sokoni. Moja kwa moja tuanzie Katavi ambapo mgodi wa madini wa Katavi umefanya manunuzi ya bidhaa na huduma ya shilingi bilioni 6.1 ndani ya miaka miwili kwa wafanyabiashara wa mkoa huo na kuongeza kasi ya mzunguko wa fedha na kuwapatia ajira wananchi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema mgodi huo ni chanzo kikubwa cha mapato kwa wananchi wa Katavi na shughuli za manunuzi zimetengeneza ajira za watu 522 na imelipa mrabaha wa shilingi bilioni 9.5 tangu uliporejesha shughuli za uchimbaji mwezi Machi 2021. Tuungane na Stanley Ganzel.
Ni mgodi unaotumia teknolojia ya pekee nchini ya kuchenjua makinikia ya aina 22 za madini. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametembelea mgodi huo na ameridhishwa na shughuli za uchimbaji madini ya aina mbalimbali yakiwemo dhahabu na kopa yanayosafirishwa kama makinikia kwenda nchini China.
Kwa mkoa wa Katavi hilo ni swala kubwa sana. Wananchi wamepata ajira, wananchi wanapata kipato, lakini pamoja na hayo serikali inaingiza mapato, mzunguko wa fedha unaongezeka.
Meneja rasilimali watu wa kampuni hiyo Twalibu Saif amesema katika msimu uliopita wamesafirisha makontena 210 ya makinikia yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 49.
Mpaka sasa kampuni yetu imeweza kusafirisha idadi ya kontena 202 tangia tumeanza kazi zetu hapo Machi 2021. Kampuni yetu kwa sababu inazungukwa na wachimbaji wadogo wadogo, kampuni yetu inashirikiana na wachimbaji wadogo wadogo kwa kununua malighafi.
Kwa upande wake, kiongozi wa wachimbaji wadogo William Mbogo na mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo Mohamed Ramadhani wamesema mgodi huo umenunua mabaki ya mchanga ya wachimbaji.